This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Konde Boy huyo mtazamaji. Mwamba yuko studio anaandaa goma lingine na huenda ili goma likawa ndo goma la kufunga mwaka. Jamaa anaonekana yuko bize kwelikweli akiendelea kuflow, au sio Harmonize bwana? Mwamba akiingia studio huwa anamaliza siku hiyo hiyo, yani hawezi kuingiza baa mbili baa moja halafu akamwambia producer kwamba nitarudi tena kesho niweze kufanya mwendelezo wa hiyo nyimbo. Harmonize anasema kwamba hanaga hayo mambo. Mwamba akiamua kurekodi huwa anamaliza siku hiyo hiyo, na ndio maana juzi aliongea kwamba hakuna mwanamuziki ambaye anaweza kunifikia mimi kuanzia kwenye uandishi, mambo ya kuchora ngoma. Lakini pia akasema kwamba tangu muziki wa Bongo Flava Tanzania uanze hakuna mwanamuziki ambaye alishafikisha albamu 5. Yaani umeelewa hapo. Harmonize alisema kwamba tangu muziki wa Bongo Flava uanzishwe Tanzania hakuna mwanamuziki ambaye mpaka sasa anamiliki ama ana own albamu 5, tukiwa katika wakati huu wa Samia. Umeelewa hapo? Wasanii wote wanaishia kwenye EP, wanaishia kwenye album moja, album mbili, lakini kwa upande wa Harmonize Mwamba ana minyoosho mitano, album 5 kiganjani zimetulia pale. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ambao wanaandikiwa nyimbo, yani mwanamuziki unajifanya unaimba vizuri, kumbe kazi yako ni kuandikiwa nyimbo. Lakini Harmonize kwa upande wake anasema kwamba itokee sasa hivi yani wawekewe peni, Diamond awekewe peni, Harmonize awekewe peni, Alikiba awekewe peni, Rayvanny, Zuchu wote wawekewe peni. Hakuna ambaye atamshinda Harmonize kwenye swala la kuandika ama kuchora nyimbo. Harmonize alizungumza juzi kwamba mimi ni mwandishi mzuri, hakuna mwanamuziki ambaye atanifikia kwenye swala la uandishi. Kama kuna mwanamuziki anabisha, basi ashike peni aje tuanze kuonyeshana umafia, tuanze kuonyeshana umwamba. Mambo hadharani, sio jambo la kuficha ficha. Kama unaandika nyimbo, weka wazi kwamba mimi nyimbo siandikiwi, naandika mwenyewe. Haina haja ya kuficha ficha kwamba si nini na nini, si na nini. Harmonize alizungumza juzi, na tangu Harmonize azungumza hivyo hakuna mwanamuziki ambaye amejitokeza kubisha kauli ya Harmonize kwamba yeye ndiye mwandishi mzuri kuliko wanamuziki wote Tanzania. Diamond amenyamaza, Alikiba amenyamaza, Rayvanny amenyamaza, Zuchu, Marioo, wakina Nandy, wakina Billnass, wote hao wamenyamaza, hawajasema chochote kuhusu kauli ambayo alizungumza Harmonize kuhusu swala la kuandika, swala la kukimbiza muziki wa Bongo Flava. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kiukweli mambo lazima yawekwe hadharani. Kiukweli Diamond mpaka sasa hivi kaupepo kamepungua. Marioo kaupepo kamepungua. Zuchu kaupepo kamepungua. Hakuna wale wale, hakuna yule yule, hakuna zedi zedi, zezezeze wala nini, au sio? Lakini baada ya Harmonize kuingia studio, nimeona kuna comment, nimeingia kwenye peji moja ya mdau moja hivi anaitwa Official Mtani, nikaona nisome comment pale. Nimeona kuna comment moja ya jamaa moja anaitwa John, anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo Harmonize kuingia studio kwa ajili ya kuandaa goma la kufunga mwaka, na huenda likawa ni goma ambalo linaleta ama litaleta manufaa makubwa kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii wengine mwaka huu hawajafanya chochote na bado wanajiita wasanii wa muziki wa Bongo Flava, au sio? Ni vyema wakubaliane kwamba muziki wa Bongo Flava upo kwenye mikono salama, mikono ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanadada huyu hapa anaitwa anaitwa nani? Anaitwa Jerome. No, not Jerome, anaitwa Salome. Anasema kwamba kiukweli nimekubali bwana Harmonize hanaga dogo. Harmonize mzee wa kunyoosha, hakuna cha Alikiba, hakuna cha nani. Harmonize anazidi kuwanyoosha wasanii wote Tanzania. Umeelewa hapo? Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya jamaa moja anaitwa Shedrack, anasema kwamba kiukweli Harmonize ndiye mwamba kwa sasa. Harmonize ndiye mwamba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini kuna baadhi ya wasanii ama wanamuziki hawataki kukubaliana na Harmonize kwa kitu ambacho anakifanya ili kuleta mabadiliko na manufaa mbalimbali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa. Kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba anaitwa Kennedy, anasema kwamba Bombo Kila Harmonize ndiye baba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuachane na kauli ambayo alizungumza Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alizungumza mwaka jana kwamba yeye ndo baba wa Bongo Flava, lakini kauli hiyo Diamond aifute mara moja. Sasa hivi tunachojua sisi ni kwamba Harmonize ndiye baba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hilo lipo wazi na hakuna wa kupinga, au sio? Mzee wa Bombo Kra amekamata game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wasanii wa zamani lazima watambue hilo, lakini pia wasanii wa sasa wenye age tofauti na Harmonize lazima watambue swala hilo kwamba muziki upo kwenye mikono ya Konde Gang, au sio? Lakini Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki nambari 1. Umeelewa hapo? Lakini pia Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki nambari 1. Kama kuna mwanamuziki anabisha basi ni mtazamo wake, lakini yeye ndio Konde Boy namba 1. Kama kuna anayebisha basi ni mtizamo wake na akili zake za asubuhi. Lakini kwa upande wa kukimbiza, Harmonize anasema kwamba anawakimbiza wasanii wote Tanzania, akiwemo mwanamuziki Diamond Platnumz na wasanii wote Harmonize anawakimbiza. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya jamaa moja anaitwa Dula, anasema kwamba kiukweli Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye kwa sasa anatakiwa apewe heshima kwenye muziki wa Bongo Flava ambao anaofanya. Hilo lipo wazi na kila mtu lazima atambue hilo. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba kiukweli Konde Boy call me number 1, unatisha na unaonyesha dhahiri kwamba wewe ni nani na unafanya nini kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Konde Boy mzee wa Bombo Kla huyo, kama mnavyomuona akiwa studio akiandaa goma. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa baada ya Harmonize kuingia studio kuandaa goma kama hivyo unavyomuona, au sio? Unyama ni mwingi sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.